Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Kiongozi wa ODM Raila Odinga ameendelea kuwarai wananchi kujisajili kama wanachama wa ODM. Kiongozi huyo wa upinzani ameongoza mchakato huo katika kaunti ya Bungoma ambapo hakusita kuikosoa serikali ya Rais William Ruto kwa kuhujumu utendakazi wa idara ya mahakama pamoja na kupanda kwa gharama ya maisha. Aidha, Odinga ametilia shaka mkutano baina ya Rais William Ruto na Jaji Mkuu Martha Koome, akisema hatua hiyo huenda ikahujumu uhuru wa mahakama. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na mengi zaidi.
Kiongozi wa ODM Raila Odinga ameongoza mkutano wa usajili wa wanachama katika chama hicho kwenye kaunti ya Bungoma. Odinga aliandamana na mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi, mbunge wa Bumula Jack Wamboka na mwenzake wa Budalangi Raphael Wanjala, miongoni mwa viongozi wengine.
Hivyo sisi tumekuja hapa kama viongozi wenu, sisi ni watoto wenu.
Akihutubia wafuasi wake katika uwanja wa Posta mjini Bungoma, kiongozi huyo ameishtumu serikali ya Rais William Ruto kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha, ufisadi na hujuma dhidi ya mahakama. Aidha, Raila amemtaka Jaji Mkuu Martha Koome kususia wito wa kutaka kukutana na Rais William Ruto ili kudumisha uhuru wa mahakama.
Walikuwa mnalaumu Uhuru ati oh, bei ya mafuta ni juu juu hapa Kenya kuliko Uganda. Mafuta yanatoka Kenya hapa. Ugani? Kile kitu Museveni anaitwa inefficiency ya Kenya, yani ufisadi ya Wakenya, inafanya gharama ya maisha ipo hivi wapi? Hiyo wapi? Hiyo commission ambayo jamaa wanakula kwa mafuta ni sababu bei ya mafuta inakuwa juu zaidi, na hii itazidi kuwa namna hiyo.
Matamshi yake yaliungwa mkono na katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna, ambaye ameitaka idara ya mahakama kufuata sheria wakati wa kutoa maamuzi yanayohusu masuala ya wananchi. Aidha, Sifuna aliwakejeli viongozi wanaotoka kaunti ya Bungoma walio ndani ya serikali kwa kutekeleza mahitaji muhimu ya wananchi.
Hizi watu wanapigana na akili, lakini ukiona mtu akifika Nairobi hawezi kuongea hata kwa bunge kitu ya maana kuhusu watu wake wa Bungoma. Akienda kwa TV anajiumauma, kizungu imemshinda, lakini nyumbani kubeba mipini, yeye ndio namba 1 kwa matanga. Hao ndio viongozi mnataka nyinyi? Ambia hao watu tumekataa mambo ya mipini katika siasa za Kenya.
Kwingineko, kiongozi walio wachache bungeni Opiyo Wandayi anadai hali ya kupanda kwa gharama ya maisha imewaunganisha wananchi kutoka sehemu mbalimbali za taifa, na hivyo ameitaka serikali ya Rais William Ruto kuwa mstari wa mbele kuteremsha gharama hiyo ya maisha.
Kwa sababu kwa wakati huu tunapoongea, ile shida ambayo wananchi wanakabiliana nayo, ile shida ya gharama ya maisha haitofautishi kama ulipigia Azimio kura au ulipigia Kenya Kwanza kura. Si kila mtu wakati huu anaumia, si kila mtu anaumia hapa Bungoma, ili hali Ruto na Wetangula wanasikia vizuri.
Hata hivyo, siasa za mwaka 2027 hazikuepukika baada ya mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi kuonyesha hadharani azma yake ya kuwania ugavana katika kaunti ya Nairobi. Kauli yake iliungwa mkono na naibu mwenyekiti wa ODM Wycliffe Oparanya, ambaye alishambulia serikali kwa kukosa kutoa fedha za CDF katika maeneo bunge.
Ni mjumbe wa Westlands, lakini the ile election inakuja, mnanikubalia nipande hapo kidogo? Mnanikubalia? Wangapi wanasema ati aende juu? Sawa.
Hao watoto hawana basari kufika saa hii. Na si shida ya wabunge hawa, pesa haijatoka Nairobi kuja hapa kusaidia hawa watoto wetu. Na hao viongozi ambao wako huko wanasema nini? Na watoto wetu wanabaki nyumbani hawasomi kwa sababu wanasema pesa hakuna, lakini wameweka ushuru juu. Hiyo pesa wanapata kwa ushuru hiyo iko juu, wanapeleka wapi?
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira.